Beloved,
Watu wa Mungu,
people of God,
utajiri wote
all the riches is from God.
ni wa Mungu. Shetani hana kitu chake,
Satan does not have anything that belongs to him.
lakini lazima ujisimame ndani,
But you have to stand firm.
ujisimame,
You have to stand firm
usimame na ahadi za Mungu katika maisha yako na kusoma maandiko.
and stand with the promises of God in your life and read the word of God.
Maandiko yatakupatia mwelekeo
The word of God will give you direction, the way you shall live.
jinsi utakavyoishi, lakini unashindwa kwa saizi hatuna mabibilia.
But today, look, we don't have Bibles.
Shetani anakunyima kusoma neno
Satan does not allow you to read the word because he knows if you read the word, the place you are put, you shall leave that place.
juu anajua ukisoma neno mahali walikuweka utatoka, utatoka.
You shall be freed from there.
Lakini anasema acha nimpumbaze,
But he says, let me make him foolish.
nimuache aendelee kuishi maisha kama haya.
Let me leave him there to continue living this kind of a life.
Lakini ukijua ahadi za Mungu
But when you know the promises of God,
ya kuwa mimi si mtumwa, mimi ni mwana na mwana ni mrisi, fedha na dhahabu ni zake, hautakaa kiumaskini maskini.
that I am not a slave, I am a child, and a child is an inheritance. All the silver on gold is for him. You shall not live like a peasant.
Leo watu wanadharau wokovu, wanasema wokovu ni wa watu masikini, lakini wokovu sio wa watu masikini.
There are people who are looking down upon salvation. They are saying salvation is for the poor. But salvation is not the poor people.
Hapana, sisi ni watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, utajiri ni sehemu yetu, baraka ni sehemu yetu, uzima ni sehemu yetu, amani ni sehemu yetu.
No way. We are the children of God. And if we are children of God, that riches are our position, and blessings are our portion. Life is our portion. Peace is our portion.
Kwa nini tupitie mateso?
Why are we going through trouble?
Kwa sababu tumejisahau.
Because we have forgotten about ourselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.